Hii leo ni Disemba 4. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Damasko, padre na mwalimu wa kanisa. Yohani alizaliwa Damasko nchini Syria na wazazi wa Kristo. Ilikuwa ni mwisho wa karne ya 7. Zamani hizo mji wa Damasko ulitawaliwa na sultani wa Oman. Ingawa baba yake Yohani alikuwa Mkristo, alikubaliwa na Waislamu na akafanywa liwali kwa sababu ya haki na utaratibu wake. Yohani alipata elimu yake kwa mmonaki mmoja Mgiriki jina lake Kosma. Alipokufa baba yake Yohani akafanywa liwali mahali pake. Alitoa hukumu kwa sifa ya haki kwa raia wenzake, wala hakuna aliyemwonea. Alikuwa mwema na alionyesha moyo wa usawa kwa watu wote. Tena hakujivuna ingawa alikuwa mtu mkuu vile katika nchi chini ya sultani. Wakati ule Kaisari wa Roma jina lake Leo Msori alikuwa akidhurumu dini. Yeye alisema, mtunza sanamu ni mwabudu sanamu. Basi aliamuru sanamu takatifu zivunjwe. Watu hawakuruhusiwa kuwa na sanamu makanisani au majumbani mwao. Aliyevunja amri hiyo aliadhibiwa vikali. Walimu wengine hasa Yohani wa Damasko walimwandikia Kaisari nyaraka za kuzikanusha hoja zake. Kwa vile Yohani alikuwa chini ya serikali ya Waislamu, hakuwa raia wa Kaisari na hivyo hakuweza kukamatwa na kufungwa kwa ajili ya msimamo wake huo. Akiwa bingwa katika falsafa na teolojia, aliandika Imani ya Orthodox. Hii ni mitarafu mafundisho ya kanisa, hasa dhidi ya wale waliohimiza kuharibiwa sanamu takatifu. Kitabu hiki husomwa sana na maaskofu na Wakristo popote duniani. Kwa sababu alipenda kumtumikia Mwenyezi Mungu zaidi, Yohani alijiuzuru kazi ya uliwali. Aliuza mali zake akawagawia maskini. Kisha akaingia umonaki katika monasteri ya Mtakatifu Sabas karibu na Yerusalemu, yani Israel. Huko alikutana tena na mwalimu wake Kosma. Huyu alimshauri akisema, usifuate mapenzi yako mwenyewe hata siku moja. Ujizoeze kujiona si kitu. Usijipendekeze. Usikipende kiumbe chochote kwa ajili yake tu. Usiingize upendo wowote moyoni mwako, ila ule upendo wa kumpenda Mwenyezi Mungu. Kila siku mtolee Mwenyezi Mungu kazi zako, masumbuko na sala zako. Usijivune kwa sababu ya elimu yako wala kwa sababu yoyote ile. Ungama mbele ya Mwenyezi Mungu ujinga na udhaifu wako. Kaa kimya ukifahamu kwamba ni hatari kufunua mdomo wako pasipo lazima. Weka nia ya kuzungumza maneno mema. Katika monasteri hiyo alipewa upadre. Daima alifanya kazi ngumu pamoja na wenzake. Hakuchoka kusali na kumwaza Mwenyezi Mungu. Alikuwa mnyenyekevu sana. Alitumia elimu yake ya teolojia katika kuandika vitabu vinavyoeleza mafundisho ya dini. Elimu nyingine alitumia kutunga nyimbo na pia kupinga wafitini wa dini waliosisitiza uvunjaji wa sanamu takatifu.
Alikufa mwaka 749. Yohani wa Damasko alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1890. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Disemba 4, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Damasko, padre na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Yohani wa Damasko, padre na mwalimu wa kanisa, utuombe.